Mungu wako na lawama, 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 waja wa Mungu, kwa Mungu wako na lawama.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwa majina niite Hassan bin Dachi Babul Kaswida, ambaye nimepasha habari mara kwa mara kuhusu mambo ya dini ya Uislamu, na habari hiyo nimeitoa kwenye shene yetu ya TV HBD. Ukinifuata mara kwa mara unisikilize vizuri, ila usikose kujiabone kwenye shene yetu ya TV HBD, usikose kulike, hivyo hivyo usikose kuacha komentari yako. Mada yetu ya leo ni swali ambaye nimeirudisha kwa watu ambaye wanakuwa wananisikiliza kila siku kwenye shene yetu ya TV HBD. Hiyo swali ambaye imekuja, ambaye nimeswali watu, na hiyo swali nao wataenda kuswali watu manyumbani kwao. Kila mtu akimaliza kunisikiliza hapa jioni, aitishe familia yake yote, awaikalishe fasi moja, kisha awaulize hiyo swali ambaye imekuja nimetaka kuambia. Familia yake ama watu wake wa nyumbani wakimjibia hiyo swali, ahakikishe kama nyumbani mwake kuna dini na kuna Uislamu. Lakini kama hawakumjibia hii swali, ahakikishe kama nyumbani mwake hakuna dini na hakuna Uislamu, na hakuna budi wala hakuna poroja ya yeye kuja kusumbua watu nje, awe shekhe asikuwa shekhe. Kama tu hawajamjibu hii swali ndani ya nyumba yake, aanze kwanza kumaliza shida ya ndani ya nyumbani kwake. Akisha yamaliza ndio atakuja kusambaza kwa Waislamu wengine wa nje, kwa sababu hivyo ndio Mtume anatufunza. Usitoke nje kutangaza dini na nyumbani mwako mwenyewe hamna dini. Ni swali gani inakuja ambayo utauliza nyumbani? Itisha familia yako ikaa nayo, waulize Uislamu umesimama kwa nguzo ngapi? Nguzo ngapi ambayo inabeba Uislamu? Uanze kwa mkubwa kushuka mpaka kwa mtoto wa miaka 5. Uone wangapi watakujibu kama Uislamu una nguzo kadhaa, ni hipi, ni hipi, ni hipi, ni hipi, ni hipi, ni. Wakikujibia tu uhakikishe kama nyumbani mwako kuna dini. Lakini kama hawakukujibu, mara moja kwa moja weka nyumbani mwako hamna dini, Uislamu hauikai, hakuna Uislamu, kwa sababu hiyo nguzo ambayo inabeba Uislamu haiko ndani ya nyumba yako, haiko ndani ya watu wako. Ndio swali ambaye nimewapa mwende muulize manyumbani kwenu. Nimerudidia, uwaulize Uislamu umebebwa na nguzo ngapi? Wasikufasiria hata. Na wakati watakujibu kama haujue, nataka kukwambia hiyo nguzo tano ya Uislamu. Nguzo tano ambaye inaacha Uislamu umesimama, ambaye inabeba Uislamu, ambaye ikakosekana nyumbani kwako wewe Muislamu, mara moja kwa moja nyumbani kwako hakuna dini, familia yako hakuna dini, na hakuna budi ya kuja kusumbua watu nje kama mimi ni Muislamu, mimi nina dini. Dini gani unayo ambaye nguzo yenyewe inabeba ule Uislamu hauko ndani ya nyumbani, hauko nyumbani mwako? Uislamu utakaa wapi? Nguzo ya kwanza ya Uislamu, sikia kama watakujibu hivyo. Nguzo ya kwanza ya Uislamu ni shahada. Uliza familia yako ya nyumbani kama wewe unabahatika kujua, alhamdulillah. Nguzo ya kwanza ni shahada, ni kumjua Mungu ni umoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah. Nguzo ya pili ya Uislamu ni kuswali swala tano. Nguzo ya tatu ambaye inabeba Uislamu ni kufunga swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nguzo ya nne ambaye inabeba Uislamu ni kutoa sadaka. Na nguzo ya tano ama ya mwisho ambaye inabeba Uislamu ni kwenda kuija Al-Kaaba, yani kwenda hija. Ndiyo nguzo tano, cinq piliers. Hata nyumba kama haina manguzo, haina nguvu, itaanguka. Ni kama gisi nao nyumbani mwako kama habasimamishi hiyo nguzo tano ya Uislamu, hauna Uislamu, yani Uislamu ushakuanguka tayari. Msikilize vizuri.
Kwa sababu kuna watu wanaikaa tu hawafuatilie manyumbani kwao, wanaleta poroja ya dini nje, lakini ile uporoja wanao ndani manyumbani kwao hawana hiyo poroja. Sasa wewe ndio toka na hiyo poroja, uwaite waulize, wakikujibia uhakikishe kama una dini, na kama hawakujibia hawana dini, anza kuwafunza kwanza, hicho ndiye Uislamu umeikalia. Ukieneza hiyo basi ujue kama Uislamu uko ndani ya nyumbani mwako. Basi hiyo ilikuwa ni mada yetu ya siku za leo. Ukishaenda kuuliza utakuja unijibie kwenye komantere. Utatupata ku Facebook, utatupata ku YouTube, utatupata ku Instagram, utatupata nafasi yote. Ukuje mara moja kwa moja, andika tu TV HBD mara moja, ukuye utupatishie nini ndiye walikujibia huko nyumbani, ama nini ndiye ulikuta manyumbani nyingine. Na kama nyumbani mwako wanajua, sema alhamdulillah. Jaribu kuuliza manyumba ya Waislamu wengine, utaona ni matope Waislamu. Basi kwa leo nitakomea hapa, nitasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ongoze Waislamu.